Kwa sababu dada yetu huyu ambaye tuliweka Senate, wewe ukiwa senator ni vizuri kufanya kazi yako ya oversight, lakini ung'ang'ane kabisa ku make sure pesa inakuja wapi. Ikifika ni wewe kupigania kaunti yako ipate pesa, wewe ndio unakuwa mstari wa nini? Ukiona kama kuna shida, shida si kupiga governor, ni kuja kumwambia hebu tukae chini, madaktari wanalia, ni njia gani tunaweza pata njia ndio tusipate shida kwa mambo ya daktari, si ndio? Barabara zetu zikikuwa mbaya, ni yeye achukue mguu atafute governor, amwambie barabara haziko vizuri, ni nini tunaweza fanya? Hata yeye tushikane, tuende kwa barabara tuone vile tunaweza saidia. Lakini ukichukua nafasi ati kwa sababu nataka kuwa governor, sasa unaanza kupiga yule yuko, itatusaidia kweli? Na niwaambie, kwenda kuchagua, tulitupa Kinuthia Mbugua, akawacha miradi nusu, tukasukuma nani Lee Kinyanjui nje, akawacha nusu. Sasa Susan alipokuja, tulimwambia sisi kama wale viongozi wa hapa, ni makosa wewe kukuta ya governor na wewe uanzie yako, watu watakuja faidikia wapi? Wewe ng'ang'ana tu, usijali, Mwenyezi Mungu atakubariki. Wewe maliza ya Kinuthia, amemaliza, akamaliza ya Lee Kinyanjui. Sasa zote amefanya nini? Sasa tukimpatia term nyingine ndio aanze kufanya mambo ya, si itakuwa ni sawa? Tunakubaliana watu wa IDP, tunakuolea watu ya New Canaan. Kwanza hiyo niseme poleni sana kwa kuita hapa IDP. Hapa ni New Canaan, si namna hiyo? Linda mama, hiyo ni sisi. Na hiyo mimi nataka kuhakikishia, niwaambie tu hivi, Linda Mama tumekubaliana na rais, tunarudi kwenda kwa bunge tubadilishe sheria ndio Linda Mama ingie pale ndani. Lakini mimi niko na pesa. Msiogope kuzaa. Msiogope kuzaa. Huyu hajaogopa huyu, unaona ako. Hii watu yangu wamefika kweli? Hebu liza Saddam. Saddam. Msiogope kuzaa, si namna hiyo? Lekejolia atiriri, ni wangapi kwanza wamejiandikisha SHA hapa? Ukweli. Mambo ya MP, mimi ile kitu nataka kuwaambia ni moja. Tutakapochagua MP, tunawaomba tafadhali chagueni mtu wa mtaani. Yule mtu ambaye atakuwa anafanya nini? Anaonekana na akiitwa anakuja. Najua iko watu mtachagua hapa mtawahi waona. And mimi nawaomba pale, tuko na vijana wa mtaani wamejitokeza wawili. Mmoja ni Fadhili Msuri, mwingine anaitwa Wakabura. Sijui kama tunakubaliana. Ndio nasema mambo ya ni nani, hiyo ni uamuzi wenu. Ile kitu ninawaomba tu ni kwamba tuko na vijana wangapi ambaye ni Wakafura pamoja na Fadhili. So tutakuja, tutakaa chini, ndio ninataka wakuje hapa wajiongee, kwa sababu hawa vijana wawili, iko mwingine na sijui ni kwa nini hajafika hapa. Amefika? Iko mwingine hapa, sitaki kumtaja. Huyo ako na pesa anazungusha naye, lakini I can tell you. Okay. Nitasema munikubalie hapo kwa kusema Fadhili ama nani, tumekubaliana na wao wawili, kila mtu akuja ajionge. Yule atafunga bao, si hiyo ni mambo yake sasa, na kila mtu si yako na njia yake ya kufunga bao. Kwa hivyo mnikubalie, sitasema ni nani kwa saa hii, kwa sababu nataka wakuje hapa mjiombee, wajiombee kura. Sasa mkikuja mniambie ni huyu tunaamua, sisi tunaenda naye, tumekubaliana. Nitafanya hivyo.